بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. قال الشيخ العباد حفظه الله: من الإيمان بالملائكة الإيمان بالملائكة الموكلين بالموت. من الإيمان بالملائكة الإيمان بالملائكة الموكلين بالموت. Katika imani kuamini malaika ni kuamini malaika wenye kuwakilishwa kwa mauti, kifo. Waqad jaa at-tawaffi fi al-Quran mudhafan ila Allah azza wa jalla, na imekuja kufisha katika Qur'ani hali ya kutegemezewa kwa Allah azza wa jalla, kama qala Allah azza wa jalla, Allahu yatawaffa al-anfusa hina mautiha, Allah anazifisha nafsi wakati zinapolala. Wallati lam tamut fi manamiha, na zile ambazo hazijafa katika kulala kwake. Fayumsiku allati qadha alaiha almaut, anazizuia zile ambazo ameshahukumu kifo. Wayursilu al-ukhra ila ajalin musamma, na anaziachilia nafsi nyingine mpaka muda maalumu. Watu wanapolala nafsi zao, roho zao zinachukuliwa. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala anazizuia zile ambazo ameshazihukumu kufa, anazizuia hazirudi tena kwenye miili yao, na nyingine anaziachilia ila ajali musamma, mpaka muda maalum, kama alivyosema Mtume, annaumu akhul maut, kulala ni ndugu yake kufa. Kwa hiyo hapa tawafi, ile kufisha kumetegemezewa Allah subhanahu wa ta'ala kwamba ndiye anayezifisha nafsi na roho wakati zinapolala. Wajaa mudhafan ila malakil maut, imekuja pia kufisha kumetegemezewa malaika yule wa mauti, kama qala Allahu azza wa jalla, qul yatawaffakum malakul mauti alladhi wukila bikum thumma ila rabbikum turja'un, sema atakufisheni yule malaika wa mauti ambaye amewakilishwa kwenu kutoa roho, kisha kwa Mola wenu mtarejeshwa. Kwa hiyo hapa tawafi, ile kufisha imetegemezewa huyo malakul maut aliyewakilishwa kuchukua roho. Wajaa mudhafan ila almalaika, na imekuja pia kufisha kumetegemezewa malaika, kama qala Allahu azza wa jalla, hatta idha jaa ahadakumul mautu tawaffatuhu rusuluna wa hum la yufarritun, mpaka yatakapomfikia mmoja wenu mauti, tawaffatuhu rusuluna, humfisha mitume wetu, wajumbe wetu, yani malaika, humfisha huyo rusuluna, wajumbe wetu, wa hum la yufarritun, na wao hawafanyi taksir malaika hao. Hapa tawafi imetegemezewa malaika. Qala wala tanafa wala tunafi baina hadhihi alidhafat, hakuna kupingana baina ya kutegemezewa huku. Fa idhafatu almaut ila Allah likaunihi al-amira bihi walmuqaddira lahu walmujida lahu, ile kufisha kutegemezewa mauti kwa Allah, kwamba Allah ndiye anayefisha nafsi, ni kwa sababu yeye ndiye mwenye kuamrisha jambo hilo la kutolewa roho, na ndiye mwenye kukadiria na mwenye kuumba jambo hilo la kutolewa roho kila nafsi. Wa idhafatuhu ila malaki almaut likaunihi almubashira liqabdhi alarwah, na kutegemezewa hiyo kufisha kwa malakul maut, hii ni kwa sababu yeye ndiye mwenye kufanya jambo hilo la kushika roho na kuchukua roho. Yeye ndiye mwenye kubashir kitendo kile, amewakilishiwa yeye malakul maut, yeye ndiye anayechukua roho za watu, ndiyo maana ametegemezewa yeye Katika aya hii, qul yatawaffakum malakul mauti alladhi wukila bikum. Wa idafatuhu ila almalaika liakhdhihim alarwaha min malaki almaut ba'da qabdhiha, ile kufisha kutegemezewa malaika fi qawlihi hatta idha jaa ahadakumul maut tawaffathu rusuluna. Kufisha hapa kumetegemezewa malaika kwa sababu wao wanachukua roho kutoka kwa malaika wa maut baada ya kuzitoa zile roho. Baada ya malakul maut kuchukua roho za watu, wanakuja hao malaika wengine wanakuja kuzichukua kwa huyu malakul maut. Waqad jaa dhalika mubayyanan fi hadithi al-Bara ibn Azib fi musnad al-Imam Ahmad biisnadin hasan. Imekuja hilo hali ya kubainishwa katika hadithi ya al-Bara ibn Azib katika musnad al-Imam Ahmad kwa isnadi hasan. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, innal abda al-mu'min idha kana fi inqita'in min ad-dunya wa iqbalin min al-akhirah nazala ilayhi malaikatun min as-sama' bidhul wujuh. Mtu mu'min ikiwa ndio anakatikiwa na dunia na kuelekea akhira baada ya kufa, nazala ilayhi malaikatun minas sama, humshukia mtu huyo mu'min malaika kutoka mbinguni, bidhul wujuh, hali ya kuwa yani weupe wa nyuso. Malaika hao nyuso zao ni nyeupe, kaanna wujuhahum shamsu, kama kwamba nyuso zao ni jua kwa weupe malaika hao. Ma'ahum kafanun min akfanil janna, malaika hao wanakuwa na sanda katika sanda za peponi. Wanakuja na sanda kwa muumini huyo, sanda hizo zinatoka peponi. Wa hanutun min hanutil janna, na hanut ile dalia anayotiliwa maiti, min hanutil janna, katika dalia zile za peponi. Hatta yajlisu minhu madda albasar, mpaka wanakaa naye maiti huyo upeo wa macho. Thumma yaji'u malakul maut alayhi salam, kisha anakuja huyo malaika wa mauti aliyewakilishwa kuchukua roho alayhi salam, hatta yajlisa inda ra'sihi, mpaka anakaa kwa muumini yule katika kichwa chake. Fayaqul, humwambia ayatuha nafsu tayyiba, ewe nafsi nzuri, ukhruji ila maghfiratin min Allahi wa ridwan, toka uende kwenye maghfira ya Allah na radhi zake. Qala fatakhruju tasilu kama tasilu alqataratu min fi siqai fayakhudhuha, inatoka ile roho tasilu, hali ya kuwa inatirizika, kama tasilu alqataratu min fi siqa, kama maji au matone ya maji yanavyotirizika katika mdomo wa chombo. Fayakhudhuha, kisha yule malakul maut anaichukua ile roho kwa utaratibu kabisa. Fa idha akhadhaha, akishaichukua malakul maut, akishaitoa ile roho, lam yadauha fi yadihi tarfata ainin hatta ya'khudhuha, wale malaika wengine hawaiwachi katika mikono yake yule malakul maut kupesa kwa jicho mpaka waichukue ile roho hiyo na kuipokea kwa yule malakul maut. Fayajaluha fi dhalika alkafan, halafu wanaiweka katika sanda hiyo waliotoka nayo peponi. Wa min dhalika alhanut, na katika dalia hiyo pia waliotoka nayo peponi. Wayakhruju minha kaatyabi nafhati miskin wujidat ala wajhi al-ardi, halafu inatoka ile roho kwa yule mtu kama harufu nzuri ya miski iliyopatikana juu ya ardhi. Inatoka hali ya kuwa na harufu nzuri kama harufu ya miski iliyopatikana juu ya ardhi. Ila anqal, mpaka aliposema Al-Bara ibn Azib, wa innal abda al-kafir, huyo ni mumin ambaye roho yake inatolewa hivyo na kuvalishwa sanda hiyo ya peponi na dalia hiyo, harufu yake inakuwa nzuri, kama harufu ya miski iliyopo juu ya ardhi. Huyo ni mu'min. Ila an qal, mpaka aliposema wa innal abdal kafir, kafiri idha kana fi inqita'in min ad-dunya wa iqbalin min al-akhirah, ikiwa ameshakatikiwa na dunia na kuelekea akhira, nazala ilayhi minas samai malaika sudul wujuh, wanamshukia kutoka mbinguni malaika weusi wa nyuso, nyuso zao ni nyeusi, dhidi ya wale malaika waliomshukia mumin ambao nyuso zao ni nyeupe kama jua. Hawa kwa kafiri wanakuja malaika ambao nyuso zao ni nyeusi, maahumul musuh, wana musuh, kitambara kizito. Fayajlisuna minhu madda albasar, wanakaa kwa kafiri huyu upeo wa macho. Thumma yaji'u malakul maut, kisha anakuja malaika yule wa maut, hatta yajlisa inda rasihi, mpaka hukaa mbele ya kichwa chake. Fayaqul, na kumwambia, ayatuha nafsul khabitha ukhruji ila sakhatin min Allahi wa ghadabi, e nafsi mbaya, toka wende kwenye ghadhabu ya Allah. Ukhruji, toka, ila sakhatin min Allah wa ghadab, toka wende kwenye machukivu ya Allah na ghadhabu yake. Qala fatafarraqa fi jasadihi, alafu itatawanyika katika mwili wake ile nafsi yake, roho yake huyo kafiri itatawanyika katika mwili wake. Fayantazi'uha, yule malakul maut ataivuta ile roho ya kafiri, kama yuntaza'u sufudu minasufi almablul, kama inavyovutwa kile chuma au msumari ule mwembamba ulio katika sufi iliyoroeshwa na maji. Fayakhudhuha, halafu anaitoa. Kama msumari uko katika sufi iliyoroeshwa na maji, ukivuta tu ule msumari unatoka na sufi sufi, si ndio? Ndio roho ya kafiri itakavyotolewa, itatolewa na nyama nyama zake kwa sababu ya kuvutwa kwa nguvu, sababu imetawanyika katika mwili wake yule kafiri. Fa idha akhadhaha malakul maut, akishaichukua roho ya kafiri, lam yadauha fi yadihi tarfata aini, wale malaika wengine hawataiwacha katika mikono ya malakul maut kupesa kwa jicho, pale pale tu wanaivuta na wao, hata yaj'aluha fi tilka almusuh, mpaka wanaijalia roho ya kafiri katika kitambara hicho kizito. Wayakhruju minha kaantani rihi jifatin wujidat ala wajhi al-ardi, itatoka hiyo roho kwa kafiri huyo kama kwamba ni ina harufu mbaya sana, harufu mbaya ya mzoga uliopatikana juu ya ardhi. Alhaditha bitulihi. Hivi ndivyo roho ya mumin inavyotolewa na roho ya kafiri inavyotolewa. Ja'alana Allahu wa iyyakum minal mu'minin. Qawluhu wa anna khayra alquruni alqarnu alladhi ra'aw rasulallahi sallallahu alayhi wasallam wa amanu bihi. Qawluhu, maneno ya Ibn Abi Zaid al-Qayrawani, na kwamba bora ya karne ni karne ile ambayo wamemuona mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam wa amanu bihi, na wakamwamini. Wa anna khayra alquruni alqarnu alladhi ra'aw rasulallahi sallallahu alaihi wasallam wa amanu bihi, na kwamba bora ya karne ni karne ile waliomuona mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam wakamwamini. Haitoshi kumuona peke yake, lazima wamuamini. Thumma alladhina yalunahum, kisha karne ile inayowafuatia hao ambao ni tabi'un. Thumma alladhina yalunahum, kisha wanaowafuatia hao ambao ni atba'u tabi'in. Hizi ndiyo karne tatu bora. Wa afdalu sahaba alkhulafa'u rashidun almahdiyun, na bora ya masahaba ni makhalifa wale waongofu wenye kuongozwa, Abu Bakar, thumma Umar, thumma Uthman, thumma Ali radhiyallahu anhum ajma'in.
Wa alla yudhkara ahadun min sahabati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam illa bi ahsani dhikrin, na asitajwe yoyote katika masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam isipokuwa kwa utajo mzuri. Atakayemtaja sahabi yoyote katika masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam amtaje vizuri, asimtaje kwa ubaya. Wal imsaku amma shajara bainahum, na kujizuilia na yale walio tofautiana baina yao masahaba. Masahaba walitofautiana, wakachukiana, wakapigana, wakauawa, wakauana. Walimsaku amma shajara bainahum, na kujizuilia na yale mambo ambayo wametofautiana baina yao, sababu walituchukiana kweli kwa ijtihadi zao. Kila mmoja alikuwa na jitihadi akajiona kwamba yuko sawa, mwingine yuko katika makosa. Nasema wa annahum ahaqqun nas, na kuitakidi kwamba hao masahaba ndio watu walio na haki zaidi kuliko watu wengine. An yultamasa lahum ahsana almakharij, wana haki zaidi kutafutiwa au kushikiwa matokeo mazuri. Watu watafute matokeo mazuri na kuwataja vizuri masahaba wa Mtume. Wayudhanna bihim ahsana almadhahib, na wadhaniwe madhehebu nzuri sana wao, kwamba walikuwa na madhehebu nzuri. Mtu kila atakayemzungumzia sahabi amzungumzie vizuri, asimzungumzie kwa ubaya na kashfa kwa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ni jambo limekatazwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyosema, la tasubbu ashabi, msiwatukane masahaba wangu. Fawalladhi nafsu Muhammadin biyadihi law anna ahadakum anfaqa mithla uhudin dhahaba ma balagha mudda ahadihim wala nasifa, msiwatukane masahaba wangu kwa sababu wao ni wabora kuliko nyinyi. Kwa lazima mtu atafute maneno mazuri kuwazungumzia masahaba, asije akaingia katika mrengo wa hawa marafidha wanaowatukana na kuwakashifu masahaba na kuwalani, bali na kuwakufurisha masahaba. Idhan wa annahum ahaqqu nnasi an yultamasa lahum ahsana almakharij, wao ni watu wenye haki sana kutafutiwa matokeo mazuri katika yale mambo ambao wamekhtalifiana wakapigana. Wayudhanna bihim ahsana almadhahib, na wadhaniwe madhehebu nzuri zaidi, wasidhaniwe madhehebu mabaya. Yaqulu Sheikh Al-Abbad hafidhahullah, ashabu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam hum kullu man laqiya ar-rasul sallallahu alaihi wasallam mu'minan bihi wa mata ala al-islam. Masahaba wa Mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam ni kila aliyekutana na Mtume sallallahu alaihi wasallam hali ya kumwamini na akafa juu ya Uislamu. Hii ndio, hawa ndio masahaba, wamekutana na Mtume sallallahu alaihi wasallam na wakamwamini na wakafa juu ya Uislamu. Dhakara hadha at-ta'rifa الحافظ ابن حجر في مقدمة كتابه الإصابة في تمييز الصحابة صفحة 10، فقال: وأصح ما وقفت عليه من ذلك أن الصحابي من لقي النبي صلى الله عليه وآله وسلم مؤمنا به ومات على الإسلام. Maelezo ya Al-Hafidh Ibn Hajar alivyomuelezea sahabi nani, asema asahu ma waqaftu bihi min dhalik, kauli sahihi sana niliyoijua katika taarifu ya sahabi, anna sahabiyya man laqiya an-nabiyya sallallahu alayhi wa alihi wasallam mu'minan bihi wa mata ala al-islam. Sahabi ni yule aliyekutana na Mtume sallallahu alayhi wasallam hali ya kumwamini na akafa juu ya Uislamu. Hii ndiyo maelezo sahihi na taarifu sahihi ya sahabi. Sahabi ni kila aliyekutana na Mtume sallallahu alayhi wasallam hali ya kumwamini na akafa juu ya Uislamu. Huu ndio sahabi. Nasema hii taarifu hii ni aula kuliko sema marraa an-nabiyya. Baadhi ya maulama wameweka taarifu hiyo, marraa an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam mu'minan bihi wa mata ala al-islam, mwenye kumuona. Sasa kuna masahaba wengine hawajamuona Mtume, walikuwa vipofu, watatoka katika taarifu hii marraa. Kwa hii man laqiya an-nabiyya ndiyo asahu taarifin min taarifati sahabi, mwenye kukutana na Mtume sallallahu alaihi wasallam hali ya kumwamini na akafa juu ya Uislamu. Qala wa hadha at-ta'rifu mabniyun ala al-asah al-mukhtar 'inda al-muhaqqiqin kal-Bukhari wa shaykhihi Ahmad ibn Hanbal wa man tabi'ahu au wa man tabi'ahuma. Taarifu hii imejengewa kwa kauli sahihi zaidi iliyokhitariwa kwa hao wahakiki kama Imam al-Bukhari na shekhe wake Ahmad ibn Hanbal na wenye kuwafuatia hao. Al-Hafidh ibn Hajar katika Nuzha ameendelea taarifu hii akasema, walau takhallalatu ridda, hata kama iliingia kati ridda, pia akirudi katika Uislamu bado huyu ni sahabi. Yani alikuwa sahabi akakutana na mtume akamwamini, halafu bahati mbaya akaritadi akatoka katika Uislamu, kisha akarudi tena katika Uislamu na akafa juu ya Uislamu, pia huyu anabaki ni sahabi. Walau takhallalatuhu ridda. Qala waqad sharaha hadha at-ta'rif faqala fayadkhulu fi man laqiyahu man talat mujalasatuhu lahu au qasurat wa man rawa anhu au lam yarwihi wa man ghaza ma'ahu au lam yaghzuhu wa man ra'ahu ru'yatan wa lam yujalisuhu wa man lam yarahu li'aridin kal'ama. Asema amesherehesha taarifu hii akasema Al-Hafidh Ibn Hajar anaingia katika taarifu hii man laqiyahu, aliyekutana na Mtume sallallahu alaihi wasallam, man talat mujalasatuhu lahu, ambaye amekaa naye sana Mtume, au qasurat, au akakaa naye kidogo, wa man rawa anhu au lam yarwi, na aliyepokea kwake hadithi au hajapokea pia anaingia katika sahabi katika taarifu hii. Wa man ghaza ma'ahu au lam yaghzu, na aliyepigana vita pamoja na Mtume au hajapigana na vita, hajapigana pamoja naye katika vita. Wa man ra'ahu ru'ya walau lam yujalisuhu, pia anaingia aliyemuona tu Mtume mujarrad wa kumuona hata kama hajakaa naye. Wa man lam yarahu li'arid, pia anaingia katika taarifu hii ambaye hajamuona Mtume li'arid, kwa jambo lolote lililotokea, kalama, kama upofu, pia anaingia katika taarifu hii. Man laqiya an-nabiy sallallahu alaihi wasallam mu'minan bihi wa mata ala al-islam, wote hao wanaingia. Wa yakhruju biqaidi al-iman man laqiyahu kafira, anatoka kwa sharti ya imani, kusema mu'minan bihi, hali ya kumwamini. Hasa anatoka kwa sharti hii man laqiyahu kafira, aliyekutana na Mtume hali ya kuwa ni kafiri, walau aslama ba'da dhalika, hata lau alisilimu baada ya hapo, idha lam yajtami' bihi marratan ukhra, asipokusanyika na Mtume mara nyingine. Alikuwa kafiri akakutana na Mtume hali ya kuwa kafiri, kisha akasilimu lakini hajakutana na Mtume, huyu si sahabi, haitwi sahabi, haitwi sahabi huyu sababu hajakutana na Mtume sallallahu alaihi wasallam, hajamuona Mtume wala kukutana naye. Huyu ni mukhadhram, wanaita ahlul hadith kwamba hawa ni mukhadhramun. Kuna watu ambao walisilimu katika zama za Mtume na hawajakutana naye, wanaitwa mukhadhramun. Hawa baada ya masahaba ni wao, daraja ya pili ni hao mukhadhramun. Kwa hiyo waliokutana na Mtume hali ya kuwa ni makafiri hawaitwi masahabi. Kina Abu Jahal, wanafiki wale, kina Abdullah ibn Ubay bin Salul, wote walikutana na Mtume lakini ni wanafiki, hawaitwi masahaba. Kwa hiyo sahabi ni yule aliyekutana na Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwamini Mtume na akafa juu ya Uislamu, huyu ndio sahabi. Wa qawluna bihi mu'minan bihi, man laqiya an-nabiy sallallahu alaihi wasallam mu'minan bihi, qawluna bihi yakhruju man laqiyahu mu'minan bighairihi, pia anatoka hapa aliyekutana na Mtume hali ya kumwamini mtume mwingine. Hakumwamini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anamwamini mtume mwingine, anatoka, haitwi sahabi, sababu mu'minan bighairihi laysa mu'minan bihi.
Kama laqiyahu min mu'mini ahli alkitab qabla albi'tha, kama waliokutana na mtume katika wale waumini wa ahlul kitab kabla hajapewa utume. Kabla hajapewa utume walikutana naye hao mu'minu ahli alkitab, Mayahudi na Manasara, lakini kabla hajapewa utume hawaingii katika masahaba. Wa hal yadkhulu man laqiyahu minhum wa amana bi annahu sayub'athu au la yadkhulu, je, anaingia katika masahaba yule aliyekutana na mtume akamwamini, wa amana bi annahu sayub'athu, akaamini kwamba atapewa utume, au la yadkhulu, au haingii huyu ambaye alikutana na mtume akaamini kwamba atapewa utume, anaamini hivyo. Je, huyu anaingia katika taarifu hii ya masahaba? Hadha mahallu ihtimal. Wa min haulai Bahira arrahib wa nudharauhu, katika hawa hapa ni mahali pa ihtimali, yani ihtimal alkhilaf. Maulama wanakhtalifiana, je, hawa pia wanaingia katika hao? Ni yule Bahira mwana wa chuoni wa Kinasara na mfano wake, aliamini kwamba huyu atapewa utume. Kwa hiyo hapa pana ikhtilaf baina ya maulama, je, hawa pia wanaingia katika masahaba au hawaingii, hao walioamini kwamba atapewa utume. Wayadkhulu fi qawlina mu'minan bihi kullu mukallafin min aljinni wal insi, anaingia katika neno letu mu'minan bihi, hali ya kumwamini, anaingia kila mukallaf katika majini na watu, wanaingia katika neno hii mu'minan bihi. Kama kulikuwa na majini wakati huo wakamwamini mtume, pia wanaitwa masahaba majini hao, kwa sababu wakamwamini mtume sallam wakafa juu ya Uislamu. Kwa hiyo kila majini na watu waliokutana na mtume sallam hali ya kumwamini wakafa juu ya Uislamu, hao wote ni masahaba. Ila anqal, mpaka aliposema wa kharaja biqaulina wa mata ala alislam man laqiyahu mu'minan bihi thumma irtadda wa mata ala riddatihi wal iyadhu billah. Anatoka kwa maneno yetu wa mata ala alislam, yule aliyekutana na mtume hali ya kumwamini kisha akatoka katika Uislamu akafa katika ridda yake, akafa kafiri, huyu haingii katika masahaba wal iyadhu billah, sababu alimwamini kisha akatoka katika Uislamu, hakufa juu ya Uislamu, mata ala ridda, huyu haiti sahabi. Waqad wujida min dhalika adadun yasir, walipatikana katika hilo idadi chache, ka Ubaidillah ibn Jahsh alladhi kana zawja Ummi Habiba, Ubaidillah ibn Jahsh ambaye alikuwa ni mume wa Ummu Habiba Ramla binti Abi Sufyan. Kwanza aliolewa na huyu Ubaidullah ibn Jahsh na akafa kafiri, kisha ndo akaolewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Qala fa innahu aslama ma'aha wa haja ila al-Habasha, alislimu pamoja naye akahamia kule Habasha huyu Ubaidillah ibn Jahsh. Fatanassara huwa wa mata ala nasraniyatihi, akawa mnasara, akawa ni Mkristo huyu Ubaidillah ibn Jahsh, akartadi akafa juu ya Ukristo wake. Kwa huyu si sahabi. Wa ka Abdullah ibn Khatal alladhi qutila wa huwa mutaalliqun bi astari al-Kaaba, vile vile Abdullah ibn Khatal ambaye aliuawa na huku ameshika ile nguo ya al-Kaaba, pia huyu si sahabi. Wa Karabi'ah ibn Umayya ibn Khalaf ala ma sa'ashrahu khabarahu fi tarjamatihi fi al-qism ar-rabi' min harfi ar-ra. Na huyu Rabi'a ibn Umayya ibn Khalaf, kwa hayo nitakayoelezea nitaelezea habari zake katika tarjama yake katika sehemu ya 4 katika harfu ya ra. Wayadkhulu fihi man irtadda wa aada ila alislam qabla an yamuta, anaingia katika taarifu ya sahabi aliyetoka katika Uislamu na akarudi kwenye Uislamu kabla ya kufariki na akafa juu ya Uislamu. Alikutana na Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwamini, kisha akartadi akatoka katika Uislamu, kisha haraka haraka akarudi katika Uislamu akafa juu ya Uislamu. Huyo anaingia katika taarifu hiyo.
Sawaun ijtamaa bihi sallallahu alaihi wasallam maratan ukhra am la, sawa alikutana na Mtume sallallahu alaihi wasallam mara nyingine au hajakutana naye. Wa hadha huwa sahihu almu'tamad, na hii ndiyo kauli sahihi iliyotegemewa kwamba hata akitoka katika Uislamu halafu akarudi tena, basi hata kama hajakutana naye tena Mtume, huyu anakuwa ni sahabi, sababu amekufa katika Uislamu. Wa hadha huwa sahihu almu'tamad, hii ndiyo kauli sahihi inayotegemewa. Washiqqu alawwalu la khilafa fi dukhulihi, ule upande wa mwanzo hakuna khilafu katika kuingia kwake, kwamba alikutana na Mtume akamwamini, hakuna khilafu katika kuingia kwake katika sahabi. Wa abda ba'dhum fi shiqqi thani ihtimalan wa huwa mardud liitbaqi ahli alhadith ala addi al-Ash'ath ibn Qais fi as-sahaba. Wakadhihirisha baadhi ya maulamaa katika ule upande wa pili ihtimal ya kwamba huyu si sahabi kwa sababu alirtadi akatoka. Baadhi ya maulama wanasema huyu si sahabi, lakini fa huwa mardud. Rai yao hiyo inakataliwa liitbaqi ahli alhadith, kwa itifaqi ya ahli alhadith ala addi al-Ash'ath ibn Qais fi sahaba, kumuhisabu huyu al-Ash'ath ibn Qais katika masahaba. Huyu alimkutana na Mtume sallam akamwamini, kisha akartadi akatoka katika Uislamu, halafu akarudi katika Uislamu katika ahadi ya Abu Bakr as-Siddiq, akafa juu ya Uislamu. Huyu ni sahabi. Tena Abu Bakr as-Siddiq kama alivyoelezea Al-Hafidh Ibn Hajar alimuozesha binti yake huyu. Kwa hiyo huyu kwa muwafaka wa ahlul hadithi wamewafikiana kwamba huyu ni sahabi, sababu alirudi katika Uislamu akafa katika Uislamu. Al-Ash'ath ibn Qais. Wa ala takhriji hadithihi fi as-sihah wal masanid, pia wamewafikiana kuzitoa hadithi zake katika sihah na masanid, Bukhari na Muslim, na katika masanid pia ziko hadithi zake. Wa huwa mimman irtadda thumma aada ila alislam fi khilafati Abi Bakar, huyu ni katika walioritadi wakatoka katika Uislamu kisha wakarudi katika Uislamu katika ukhalifa wa Abi Bakr as-Siddiq, kisha Abu Bakar akamuozesha binti yake huyu Al-Ash'ath ibn Qais. Wa qawlu ibn Abi Zaid rahimahullah wa anna khayra al-quruni al-qarnu alladhi ra'aw Rasul Allah sallallahu alayhi wasallam wa amanu bihi muwafiqun lima naqalahu al-Hafiz عن البخاري والإمام أحمد ومن تبعهما من أن الصحبة حاصلة لمن جمع بين رؤيته صلى الله عليه وسلم والإيمان به. Maneno ya Ibn Abi Zaid al-Qayrawani rahimahullah kwamba bora ya karne zote ni karne ile ya wale waliomuona mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam na wakamwamini. Kauli hii muwafiqun lima naqalahu al-Hafidh, kauli hii imewafik aliyanukuu al-Hafidh Ibn Hajar kutokana na al-Bukhari na al-Imam Ahmad na waliowafuatia hao, min anna as-suhbata hasila liman jamaa baina ru'yatihi sallallahu alaihi wasallam wal imani bihi. Usahaba umepatikana kwa waliokusanya baina ya kumuona mtume sallallahu alaihi wasallam na kumwamini. Kila aliyemuona mtume na kukutana naye na kumwamini, usahaba anao huyo. Wa hadha bikhilafi ma qalahu an-Nabita fi hadha al-asr alladhi marra dhikruhu fi mabhathi hawdhi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Na hii ni kinyume cha aliyosema huyu Nabita aliyetokea katika asri hii, zama hizi, ambaye imepita kutajwa kwake katika mabhath, katika ile fasli ya kuelezea birika ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, alladhi zaama zuran wa buhtanan, yule aliyedai kwa urongo na buhtanan, anna alladhina aslamu wa hajaru ba'da al-Hudaybiyah laysu min ashabi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Huyu aliyedai kwamba wale waliosilimu, masahaba waliosilimu wakahamia Madina baada al-Hudaybiyah, baada ile sulhu al-Hudaybiyah, si katika masahaba wa mtume wa Allah.
Wa anna suhbatahum ka suhbati almunafiqin walkuffar, na kwamba usuhuba wao kwa mtume ni kama usuhuba wa wanafiki na makafiri. Huyu ni mrongo, madai hayo ni ya urongo. يقول شيخ العباد: وقد أوضحت بطلان هذا الزعم الجائر الخاطئ في كتاب الانتصار للصحابة الأخيار في رد أباطيل حسن المالكي. Nimeweka wazi ubatilifu wa madai ya huyu dhalim mwenye kukosea katika kitabu hicho Alintisaru lissahabati al-akhyar fi raddi abatili Hasan al-Maliki. Tumeelezea huko nyuma kidogo tu, Sheikh Al-Abbad hafidhahullah ameelezea raddi yake jinsi alivyomrudi huyu Hasan al-Maliki anayedai madai potofu, madai ambayo hayakutiliwa mkazo wala kuwafikiwa na yoyote katika maulamaa wa hadithi ya hii taarifu yake ya sahabi. Kwa taarifu sahabi ni hii aliyoelezea Al-Hafidh Ibn Hajar katika vitabu vyake katika Al-Isaba kwamba man laqiya an-nabiy sallallahu alaihi wasallam mu'minan bihi wa mata ala al-islam walau takhallalathu ridda ala al-asahi. Hii ndio taarifu sahihi ya sahabi. أكتفي بهذا القدر والله أعلم، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه.